Gilly Bonny Online TV.
Sisi wa Matengo kule mambo ya mavita vita haya hatujazoea, lakini watu wametupiga marisasi pale. Mgogoro unapiga mtu risasi, wanapigwa mapanga pale. Kwa nini iwe hivyo? Nikuombe waziri, tutatue huu mgogoro, kwa sababu mashamba yale ni ya watu walikuwa wanaishi pale miaka yote. Kuanzisha huu mradi, kama kweli wanataka hao watu kuchukua yale mashamba, mbona sheria ziko wazi? Wafanye nini? Walipe fidia, walipe fidia ili wananchi wale waondoke pale. Sasa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Aziza Mangosongo, amefika anajitahidi kupambana na.
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 33 kimeendelea tena leo tarehe 25 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mheshimiwa Isa Jumanne Mtambo.
Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya wizara hii. Asante.
Nimtaja Mheshimiwa Benaya Liupa Kapinga, Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa sana niende kwenye kipengele hiki cha migogoro. Si kizuri, lakini sasa inabidi tu tukisemee. Ilipaswa tuje hapa tuchangie maeneo mengine ya kuboresha zaidi, lakini sasa inabidi turudi nyuma tusemee migogoro. Wamesema wenzangu hapa na tayari wamesema chanzo cha migogoro ni sisi kutopima maeneo yetu kwa ukubwa wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naliongea hili jambo leo hapa kwa mara ya tatu. Ni mgogoro wa mashamba ya wakulima Ndika. Wako wananchi kijiji cha Mkuani, Makuka, pamoja na sasa mgogoro unakuwa unaenda mpaka kata nyingine ya Kipapa. Mkuani iko kata ya Maguu. Wananchi hawa tangu mwaka 2017 walichukuliwa mashamba yao na mradi unaoitwa Panda Miti Kibiashara. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana serikali msomane. Manake tunaisema wizara ya ardhi, lakini kumbe ndani yake kuna watu wengine, wizara ya maliasili na wengine wengine wako humo ndani. Sasa mambo yanaenda wizara ya ardhi tu, wizara ya ardhi tu. Niombe sana wizara hizi zisomane na mambo haya muyapange kwa pamoja ili tuwe na amani katika nchi hii. Mradi wa Panda Miti Kibiashara sidhani kama waziri wangu wa ardhi anahusika nao hivyo hivyo. Huu uko upande wa wizara ya maliasili na utalii. Lakini ardhi ile imechukuliwa ni ya wananchi waliokuwa wanaimiliki kwa halali kabisa. Wananchi wale wamekaa pale toka kupata uhuru nchi hii. Lakini kwa bahati mbaya sana anakuja mtu mmoja leo anasema anataka kuanzisha hili shamba, nyinyi ondokeni. Lakini la pili, kwa sababu sijui umepatikana wilaya nyingine, zamani tulikuwa wilaya moja, sasa nyinyi ni wilaya nyingine, ondokeni, mkitaka mkaombe kule. Nani anasema tukigawa mipaka hii ya kiutawala inanyima uhuru na umiliki wa ardhi wa mtu Mtanzania huyu? Nani anasema hivi? Si sawa kabisa. Kwa hiyo wananchi wale wanapata shida kuanzia mwaka 2017 mpaka leo, wanakufa njaa wakati wana mashamba yao pale, kwa sababu tu ya mambo haya. Mtu anakuja analianzisha hili jambo kirahisi tu hivi. Sasa niombe waziri, wakati fulani Mheshimiwa Waziri Lukuvi alianza kulishughulikia hili na pakawa na amani amani, lakini ilifikia hatua pale maeneo yale sisi hatujazoea, sisi wa Matengo kule mambo ya mavita vita haya hatujazoea, lakini watu wametupiga marisasi pale. Mgogoro unapiga mtu risasi, wanapigwa mapanga pale. Kwa nini iwe hivyo? Nikuombe waziri, tutatue huu mgogoro, kwa sababu mashamba yale ni ya watu walikuwa wanaishi pale miaka yote. Kuanzisha huu mradi, kama kweli wanataka hao watu kuchukua yale mashamba, mbona sheria ziko wazi? Wafanye nini? Walipe fidia, walipe fidia ili wananchi wale waondoke pale. Sasa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Aziza Mangosongo amefika, anajitahidi kupambana na hii mgogoro ili ufike mahala, lakini sasa kwa sababu huko na wilaya nyingine anashindwa. Sasa niwaombe Mheshimiwa Rais wa nchi anafanya kazi nzuri ya kumaliza migogoro. Sio mpaka mgogoro huu andika tumsubiri rais aje kutamka maneno pale. Waziri upo na viongozi wengine wapo, njoeni mmalize huu mgogoro. Tusimsubiri rais, tunampa mzigo mkubwa, ana mambo mengine ya kutuletea fedha na maendeleo mengine ndani ya nchi. Hii migogoro ndio maana mpo nyie, mtusaidie uishe pale mahala, wala sio mahala pa kuchukua muda mrefu. Ukifika waziri, kwa sababu maeneo ni ya watu, utatamka tu neno, wananchi wale watasherekea na ng'ombe watakupa, sio rushwa, lakini sadaka kwa ajili ya kushukrani. Sisi wa Matengo tunatoa shukrani, uje ututamkie ili wananchi wa Ndika, wananchi wale kutoka Kipapa wawe na amani. Lakini kuna kijiji kingine kiko pale, kijiji cha kata ya Kurumba, kata ile ya Mpapa, na wenyewe tuna kijiji muda mrefu kiko pale, lakini wamekuja watu sasa hivi eneo lile lote wamelihamisha. Tumejenga mpaka shule, mpaka sasa hivi wanafunzi wanatoka maeneo mengine mbali wanakuja kusoma kwenye shule ile ambayo ilikuwepo pale na kijiji kilikuwepo. Lakini ni kama nilivyosema, swala hili sio la kwako peke yako. Zungumza na wizara hii ya maliasili na utalii. Mipango hii wanapofanya basi waifanye vizuri, ili kwamba mwisho wa siku tusilete hii mivutano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro huu sasa hivi huu andika, wananchi wameamua kwenda kulima wenyewe. Wanasema hivi, sisi tulikuwa kule, kulikuwa ni kwetu, tuliondoshwa. Sasa mtu kurudi kwao, nani atakayemfukuza? Wamerudi pale, lakini kilichofanyika pale ni kama wametengeneza, yani mgogoro wenyewe sasa ndio unaenda kuwa mkubwa, kwa sababu wananchi wamesema sisi tunarudi kwetu, tumeisubiri serikali itoe maamuzi, haijatoa. Sasa sisi tunarudi kwetu kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo hofu yangu tunakoendea huku kutakuwa kubaya zaidi kuliko huku tulikotoka. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, twende tukalimalize hili swala pale. Lakini la pili ni kushukuru sana kwa huu mpango wa hii fedha ya mkopo. Manake na mimi Mbinga ni mnufaika. Wananchi wetu katika vijiji vya Mbinga tutapata, japo ni vichache, tutapata na sisi kupimiwa viwanja vyetu. Ombi langu sasa, kama si kitu kibaya, kamati hapa imeshauri, kwa nini zile fedha nyingi zile bilioni 47 zikatumike kwa matumizi mengineyo na sio kupima ardhi? Kwa hiyo kama sio kuvunja sheria, kama sio kuvunja sheria, basi Mheshimiwa Waziri, chukua ushauri wa kamati kwamba zile fedha nyingi tukapime vijiji vingi, na hesabu zimetolewa hapa na Comrade Kunambi hapa ametoa hesabu vizuri sana. Ametoa hesabu kwamba tukipima vizuri fedha hizi tunaweza kupima vijiji vingi zaidi ili kuvifikia hivi vijiji, na lengo likiwa, Mheshimiwa Waziri, kupunguza hii migogoro. Maeneo haya yakipimwa mengi, maana yake migogoro itapungua sana. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa napendekeza maeneo yetu haya, ardhi yetu hii, kwa sababu hatujaipanga, wananchi wanajichukulia hatua ya kwenda kukaa kila eneo. Kila eneo wanaenda kukaa, kila eneo wanaanzisha kijiji, kila eneo wanaanzisha mji, swala ambalo linaipelekea hata serikali kupelekea ugumu wa kupeleka huduma kwenye hayo maeneo. Sasa tukipanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, utoaji wa huduma na kupeleka huduma zingine kwenye maeneo haya utakuwa ni rahisi sana, lakini pia tutaitunza ardhi hii. Tukumbuke tulipopata uhuru tulikuwa wangapi, na mwaka huu tuko wangapi, na miaka mijayo inayokuja tutakuwa wangapi, lakini ardhi yetu imebaki ni ile ile. Kwa hiyo tukiipanga hii, kama wananchi watakaa maeneo fulani na maeneo mengine yatakuwa kwa shughuli nyingine, itakuwa ni jambo jema zaidi, na ardhi yetu itakuwa nyingi na kubwa kuliko haitaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niseme haya kwa nafasi na kushukuru sana na naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa.